Kamati inayosimamia kutafuta haki ya Mtanzania kuzaliwa inawaomba Watanzania wote ughaibuni kuendelea kutoa michango yao ili kuwezesha zoezi hili kufanikiwa. Rais Kikwete, hebu tuambie ili swala la dual citizenship ni kweli diaspora wamelisema au wako mitandaoni tu wakipigia kelele mambo mengine yasiyowahusu bali kuisema serikali? Rais Kikwete, hebu tuambie.
Kuanzia kesho Jumatatu sasa ndio wana break kwenye zile kamati, wataanza kujadili, na sisi bado tunataka kuimpress upon parliamentarians, members wa Constituent Assembly walifikirie wasipate kigugumizi hiki, lakini nasema tutaendelea kusema, hatuwezi kuambieni tunawahakikishieni kwamba itakuwa, hatuwezi kusema hivyo. Bado tunaweza tukasema, wanaweza akasema ibaki hivyo, kwa sababu bado kama nilivyosema kuna wanayeona kwamba hawa wanataka kupata huku na huku bwana, si waliondoka wenyewe, na wasitusumbue hapa. Sasa Katuli unajua lilitoke kwa sababu hatua ile ya mwanzo ilikuwa lazima litoke kwenye mazungumzo. Na nyinyi kwenye diaspora huku wahodari kwenye blog, kwenye mambo mengine ya kushiriki kwenye mijadala ile na mnachati, mkiona serikali mnaponda serikali. Mlipofika hili jambo lenu kwenye blogs hamkusema. Hey, you guys are spending long hours criticizing the government, wakati mwingine kwa kupotoshwa tu, lakini lilipokuwa lile lenu mnalolitaka lile hamkulisemea. Na kwa hiyo tume inasema hivi, hakuna mtu kalisemea, ndio maana halikuwepo.
Rais Kikwete, hivi kilio kina mwenyewe?
Kwa sababu kilio kina mwenyewe, nyinyi mlitegemea nani awasemee kule?
Rais Kikwete, ni nini hasa kinawakereketa wa Tanzania?
Linalowakereketa wa Tanzania pale, kinachowakereketa wa Tanzania, maji yao, barabara zao, umeme wao, maji yao, barabara zao, umeme wao, sio ndugu yake aliyoko London.
Ehe, mheshimiwa, hebu waambie hawa wana diaspora ni nini wanatakiwa kukifanya.
Lazima mjilaumu, mlipopata fursa ya kutoa maoni hamkuwa active kama mlivyo active kila siku kwenye mitandao, kwenye mambo mengine hata hayana maana. Sasa jambo lenu hili kubwa angalau lingekuwa na ule mvumo ule, kwa bwana Watanzania wenzetu, Watanzania ndugu zetu walioko huko nje wana mvumo nao, wana msukumo nalo jambo hili. Wenyewe hamkuonyesha hiyo. Bado bunge lile linaendelea. Fanyeni hiyo kazi. Yaani fanyeni hiyo kazi ili message ile ifike. Message yenu haijafika, haijasikika. Lakini of course sisi tutaendelea tu kujaribu kuwasemea. Lakini sasa watasema, lakini mbona hata wenyewe hawasemi? Hey, hamjasema ya kutosha tu. No. Kwa hiyo hili nasema nyie endeleeni, sisi tutaendelea tu bado we'll continue to pitch for this. We continue to pitch for this, lakini bado na nyinyi ongezeni sauti yenu isikike kwa mvumo mkubwa. Kwenye diaspora tumemteua mmoja hapo.
Kama mlivyomsikia Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akilizungumzia swala la birthrights ambalo sasa hivi ndilo linazungumzwa kwa kasi sana na Watanzania wengi hapa waliokuwepo Marekani. Hebu tumsikilize Dr. Fundi Shabani.
Due process ni kitu ambacho muhimu sana kama ulivyozungumzia, ambacho hakipo katika niseme tu sheria ambayo iko sasa hivi inazungumzia hiyo birthright. Sasa turudi katika kuwahamasisha Watanzania waliokuwepo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Unawaambia nini kuhusiana na zoezi hili ambalo wewe kama mwenyekiti wa kamati hii kwako Dr. Fundi Shabani?
Asante sana, asante sana Dr. Nigula. Kwa Watanzania wote, sisi hatubagui, tunataka Watanzania wote, ili ni jambo letu. Na kama Rais Kikwete aliposema hapo zamani kwamba kilio Kina wenyewe. Sasa hichi ni kilio chetu sote.
Ndio.
Na sisi ndio wenye kilio hichi. Kwa Watanzania ambao wanaishi Tanzania, huwezi kujua lini unaweza ukatoka nje ya nchi na ukakumbana na haya matatizo. Kwa wewe sasa hivi ni mwathirika mtarajiwa bila kutoka nje ya nchi. Kwa wale ambao wanaishi ndani ya nchi na wanaishi mipakani, wanaelewa wazi wazi hizi kesi ambazo watu wanapatiwa kwa sababu tu ya kuambiwa kwamba wewe sio Mtanzania na hawana vidhibiti vingi vya kuweza kujitambulisha kwamba wao ni Watanzania. Kwa hiyo na wao vile vile wanaathirika na hili jambo. Juzi tu niliangalia video ya huku Kilimanjaro.
Ndio.
Walikuwa wanaongea wanakijiji, wanaongea kuhusu bwana mmoja ambaye alioa mwanamke Mkenya, lakini sheria ya uhamiaji inamwambia kwamba alipe pesa kwa huyo mwanamke kubaki nchini. Wakati yeye alikuwa anaona ni swala la kawaida tu, unamuoa jirani yako, unamleta nyumbani, anaongeza ukoo kwa mambo kama hayo. Lakini hiyo sheria ya mwaka 95 inamtaka yeye yule bwana kulipa faini ya kumfanya huyo mwanamke wake abaki kuwa Tanzania ili apate hivyo karatasi za kuishi Tanzania. Kwa wale ambao wanaishi nje, hii issue ni ya kwetu sote. Kama una passport ya Tanzania, kama umeshachukua passport ya nje, wote sisi ni waathirika. Kwa wale ambao hawajachukua pasipoti ya nje, inawezekana ukawa una watoto. Watoto wako wakifika miaka 18 wanatakiwa wakane either Utanzania ama uraia wa nchi ambayo wanaishi. Kwa hiyo sisi tunaona hiyo ni kitu ambacho sio sahihi, kumlazimisha mtoto wa miaka 18 akane uraia wa nchi ambayo amezaliwa ama akane uraia wa nchi ambayo unatokana na nasaba yake, ya damu ya vizazi vyake. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaona kwamba sio vitu vizuri. Na kwa wale ambao wamechukua pasipoti za nje, tunaomba sana tushirikiane kwenye hili, kwa sababu hii italeta suluhishi ya kuweza sisi kutambulika kama Watanzania.